L'ordre. Na kwa hiyo kabisa tunashukuru, ongera kwenu population ya Nyiragongo. Tukishakatala insécurité, tukishatia mchango wetu ku sécurité, tukishakatala ukabila, ile ukabila ambayo gouvernement ya Kinshasa ya Tshilombo banatuambia tuuane sisi kwa sisi, banatupatia bunduki. Bunduki inasaidia mwanaume kukulisha familia. Bunduki inasaidia. Bunduki ya wazalendo ilitusaidia. Eske Kinshasa kuko wazalendo? Kinshasa kuko wazalendo? Kisangani kuko wazalendo? Banatuletea bunduki shu tuuane, tumalizane, tusipate amani, alafu bakuye bafaye wanapenda na sie natusha kuwa na maprobleme mu mafamie. Si vile? Eske banatupenda, banatuchukia? Banatuchukia. Sasa na sisi tujichukie vraiment. Tujichukie. Tujipende, na ukishajipenda upende jirani yako saginzi unajipenda, si vile? Na sasa mzalendo alikuwa anaua mtu hapa. Kilio ilikuwa inakuwa Kinshasa, ilikuwa inakuwa wapi? Balikuwa wanaua bandugu yao au walikuwa wanaua bandugu yetu? Si bandugu kwa ndugu ndio walikuwa wanauana. Sasa ile mabunduki tudénonce, bunduki zote zitoke ku population, ziingie ku majeshi, ziingie ku police, alafu population ivaque à leurs occupations. Si vile? Tunasikilizana. Sasa ile sécurité tubakie hapa ube tuendelee? Turudi nyuma tuendelee? Tuendelee mpaka wapi? Tuendelee mpaka wapi? Tuendelee mpaka wapi? Kama tufike Kinshasa tuendelee mbele. Il faut basoda basonge mbele. Bache hapa vide. Bache hapa vide. Eske tunachunga batu ya kutoka Kinshasa bakuye tena kutuchungia sécurité? Batoto yetu tuko nabo, lazima batuchungie sécurité kwa sababu hapo ndio wanayua mateso ya bazazi yao, si vile? Alafu na wengine waendelee mbele mbele na nyuma kusibakie nini vide, si vile? Kwa hiyo nitaita yetu mu territoire yetu, si vile? Ingine question yenye aliuliza, batu wanafungiwa kuko be wanasema bongo o be bali beba bote balibaua. Kila mtu anarepondraka ku makosa yake, si vile? Mwenye iko na makosa anarépondre ku makosa yake yenye alifanya, lakini na ule innocent mwenye iko innocent, kisha uchunguzi bale ba innocent tunapasha saidiana na ma service de l'ordre, ba police benye banafunga kwenye banafungiwa, ikwe polise ikwe kwa armée, tunabaleta tukishapana ushuhuda yabo kama biko innocent. Tunasikilizana, tunasikilizana. Na kwa mfano leo tulileta, juzi tulikuwa na réunion, balituomba ile twende tuangalie benye biko innocent, benye habana makosa, alafu na sisi tukabaaidia kama tutaenda ongea na wakuu viongozi, bale benye habana problème ni ba innocent barudie nyumbani. Na kwa hiyo tulikuya 28, bamoya abakweza kukuya jua salongo mebi benye balikuya banaweza simama hapa nyumangu, munabaona aba tulibaleta juzi na ao peke banaweza pana ushuhuda yenye inaonesha kama benye abana problème tunabafungula, si vile? Siwe mwenye atapana ushuhuda.
Nitasema kwa lugha ya Kikumu kusema kila mmoja ambaye anapatikana hapa asikie. Tumeona mara tena tumejikuta hapa kwa hii meeting. Shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu. Sisi ni wamoja kati ya wakaaji wa territoire ya Nyiragongo, ndani ya groupement ya Kibati. Sisi tulikuwa tumekamatiwa kama vile ambao mulisikia walitosha hapo Kibati na kwenda fungiwa Na wakuu viongozi. Lakini sisi shukrani ambayo tuko nayo, tunashukuru kwa sababu wakuu viongozi waliendelea kufanya sondage juu yetu, na wakati walifanya sondage, wale ambao waliweza kamatiwa na makosa waliweza baki huko. Na sisi ingawa mnatuona hapa, maana sisi ni wa innocent, mwana wa innocent. Nimesema hivyo ni kwa sababu mmetuona mara tena hapa. Wakati watakapoona ya kwamba wewe hauna kosa fulani, sharti utarudi, sababu tujue ya kwamba chama cha FCM 23 sio chama cha kuua watu, maana hao ni watu ambao wa kuchunguza, ni watu wa kusukula mwingine, kusema kila uchafu yote itoke. Naweza kwa sasa hivi tuna shukrani nyingine ambayo tuko nayo, tunamshukuru Papa Administrateur ambaye mahali ambapo tulikuwa tumefungiwa, ni kusema ya kwamba Papa Administrateur ajue shukrani mingi. Tunakushukuru sana na Mungu awabariki sana.
Angu ni kwa niaba ya AFC M23, sisi hatunyanyase population. Kama kuko problème, kuko shida fulani, tunafuatilia, alafu wanaangalia wale ambao wanahusika na ile insécurité banapata punition. Kuko bebalenda munzeze nabo bakukufa, bandugu wao wanaweza kuya kuba visiter, lakini nabo ni kubatia kumustari, alafu siku fulani nabo watarudia, lakini benye biko innocent batarudia. Na kwa hiyo tutaendelea kufuatilia na wengine watarudia. Asante sana. Rukoko viva! Wamama viva! Alors, tuendelee tuwakie hapa. Tuendelee tuwakie hapa. Tuko pamoja au pia hatuko pamoja? Tutakia saidiana na jeshi letu, hatutakuya. Alafu mimi naita timu ya mobilisation.
Tuwezi pamoja kuzitatua. Haiko vile? Asante sana.
Sana niko na maneno kidogo ya kuongea na nyie. Nawashukuru sana kwanza kwa kuwa mlifika. Nashukuru sana viongozi ambao wako hapa pamoja na sie. Na kwa hiyo wakati pia na profite kwa hiyo occasion kushukuru coordonnateur politique Corneille Nangaa, coordonnateur militaire Général Makenga na gouverneur wetu Bahati Erasto Musanga na bengine viongozi wote na camarade de lutte bote wenye tuko nabo pamoja mwa hii lutte. Alors, sie tunakuwa na problème ya kutunzia muti kumatawi. Mi naenda tout droit au but. Tukamate mfano, tuko munyumba si vile? Sa tuko munyumba, tuko na baba tuseme na mama. Baba ni ule bwana wa kule vile mwenye tuko contre juu kama kunakuwa révolution manake kuko shida, haiko vile bandugu? Kama révolution inakuwa ni kuju kulikuwa détecter shida fasi fulani na yenye iko ku niveau fulani, haiko vile bandugu? Voilà. Sasa mama yetu sie bote hapa hivi ni hii nchi République Démocratique du Congo. Baba yetu ni ule bwana kule. Ule bwana anakuya anapatia mama yetu bulozi, anabuloga. Sie population njo batoto na tuko na besoin mama aende tutafutia bebangali kulizi babanyonye pour tuangalie ngizi tutakomala. Mama sana logea bandugu, ese si watoto tutakomala? Misi wasikie, sa mama analogewa, si watoto tutakomala? Voilà, na ndio maana muangalia révolution yetu kwenye inasimamia. Tunasema huyu baba mwenye ni bwanake na mama yetu mwenye sie bote njo tunapasha profiter yako juu tuangalie ngisi tutakomala. Ngisi alimuloga iko à l'agonie, ni kusema na batoto wako na nyonya nabo sala tanyonya batanyonya ile bulozi yenye mama yenye baba aliloga mama. Na ndio maana ya kusema kweli nyi bote mulikuwa, tunashukuru chef de groupement kwa kuwa aliweza wa mobiliser, mais tukijauger tunaangalia muroho ya batu ba mingi sai bako nasema ni vitu vya wale batu. Bandugu, tutoshe ile kitu muroho zetu. Hii ni kitu yetu, kila mtu aivale na atie nguvu, atie mkazo kwa hii kitu, juu hii kitu ndio itatusaidia hii magonjwa yote yenye ilikuwa na tesa mama iweze kuisha na sie watoto tuweze kukomala mzuri. Tukamate exemple juu maisha sema question ya sécurité, ndaenda ku développement. Tuangalie uchumi ya nchi. Tukamate exemple province yetu ya Nord Kivu, tuko na territoire ya Masisi wanalimaka, tuko na territoire ya Rutshuru wanalimaka, tuko na Lubero, tuko na Grand Nord, zile materritoire zote banalimaka. Mais unajikuta sie bapa Goma sama ONG zinakuya sasa nafanya détection ya malnutrition ya batoto inakuwa kutomoa yenye iko yulu sana. Eske ni kuju chakula inakosekana?
Kongo inakuwa na 300 na plus de 450 tribus. Unajua kama ile ni richesse inashinda or na diamant na ingine minerais. Umoja wetu ndio itajenga, umoja wetu itajenga nini? Asante sana. Kwa hivi tutapokea team leader wa province kama.
M23 ni kina nguvu. Et parmi nos camarades habakubaprésenter wote, tuko na wao walitoka ba diaspora, ba walitoka nje. Kaka anaongea maneno moya kilo ya kusema que kama nyie peke hamujirévolter, kama nyie peke hamujigomboe, hakuna mwenye. Et d'ailleurs nyie mshagombolewa, si ni vile? Kitu yenyewe na kiasi ni développement. Aha, le diaspora mtaweza simama.
Bon, je pourrais parler en français ou bien lingala parce que Kiswahili. AFC M23 viva! AFC M23 viva! Nga kombo na ngai Matia, nakwaki na Montréal. Tozoki mpo tobongisa mboka na biso, tolembi Kadiosa.
Ah, ase jina yake Matia, Canada, Montréal.
Ouais, naye Arranger notre pays, on doit vivre ensemble.
Ase alirudia juu tutengeneze mjini yetu.
Les réalités qu'on nous dise dehors et ce qu'on vit ici, c'est très différent.
Aseme maneno yenyewe wanasikia pembeni iko totalement différent na yenye iko na vivre leo.
Soki tobongisi mboka na biso te, qui va le faire?
Akama tutengeneze mjini yetu, nani mwata tengeneza? Sijibu ni hapana.
On doit prendre conscience, on est un grand pays, on a plus de 450 tribus, bah, discours à lokuta, il faut ici là.
Aseme mjini iko na 450 tribus, makabila 400 zaidi ya ile 50. Ase kama tuko conscient tutengeneze mjini yetu. Bali badanganya danganya sema mani wa étranger, wengine sasa iko makongomani pour que wajiarishie. Na inamtosha Bulaya juu ya kuwa ile ni mabongo.
Et pour terminer, je voudrais féliciter la hiérarchie AFC M23.
Aseme kwa kumaliza, anashukuru wakuu viongozi wa M23.
Monsieur Cordo Nanga, Monsieur Bertin Bisimwa et le général Sultan Makenga.
Nawaza ile majina mnazijua ni majina
La discipline, je suis ravi à Goma, ça fait 2 semaines, nayoki lisasi te.
Ase vraiment nashangala kwenye anatoka na bakia Goma, hasikia hata risasi moya depuis analala Mgoma 2 semaines.
Rien à dire. Merci.
Wengine ni mnawaambia.
La jeunesse de la République démocratique du Congo, viva! Nakoloba na lingala.
Asa taongea kwa Lingala.
Kombo na ngai Daniel Sango Diomi.
Ase jina yake Sango Jimmy.
Nazali moko ya Bakongolais oyo base révolté, balobi non na badiscours ya
Aseme ni mmoja wa Wakongomani ambayo wamejirévolter juu ya contre la régime ya Kinshasa.
Je viens de Kinshasa.
Anatoka Kinshasa.
J'ai été plusieurs fois menacé par des services de Kinshasa pour la dénonciation de mauvaise gouvernance.
Asema anatoka Kinshasa juu ya menace ya ile maservice ambayo walikuwa wanafungia fungia bure hapa, ile ANR DG Monsieur TD nayo Kinshasa ngolo yenuko na anakimbia kule na kuya hapa.
Alors, on nous disait là-bas à Kinshasa que quand vous serez là-bas au niveau de l'Est, kuna bokokuta balinganaka kaka bango na bango Baswahili.
Aseme yeye alikuwa anasema kwao Kinshasa, sasa wanawaambia hivi, ukatoka Kinshasa unafika huku kuwese, asa utakutana wale Wanyakalakata njoo nyie, aseme wote ni Wanyarwanda. Eske kweli mko Wanyarwanda?
Je passe déjà 4 mois que je suis ici, naza ni na membre ya famille awa, mais je suis bien avec tout le monde. Hospitalité ya bien, bato bazali kos'approcher na biso, kosolola na biso lolenge esengeli. Or, ce n'est pas même les gens de même tribu que moi.
Asa vraiment anafurahi sana sana kuona miezi 2 yenyewe anamaliza hapa Goma, hana ndugu yake, hana nani, lakini sasa kutana mko watu wazima, watu wazuri juu mkaribisha na kwa hivyo natembea najisikia huyu ni Mkongomani sawa Wakongomani wenzake.
Voilà pour la consulter, je dis aux jeunes Congolais,
Asana tambia vijana wa Kongomani,
partout où nous sommes,
fasi yote kwenye tuko,
c'est le temps de se réveiller pour combattre concernant notre nation.
Aseme njoo wakati nyewe vijana kujirévolter juu pays yetu tengamane.
Eza na mutu mosusu te akotelema mpona kobundela biso.
Asa kuna mtu mwingine mwatasimama juu apiganie Kongo.
Tonyokwami mingi na badiscours ya lokuta.
Asa tumeteseka sana na madiscours ya bongo.
AFC M23 bazali na idéologie ya motuya
M23 Aseme M23 iko na idéologie, iko na mipango au mwelekeo mzuri sana
mpona développement ya république.
Juu ya développement ya mjini.
Donc yango wana napesi merci na coordonnateur na biso, Corneille Nangaa, napesi coordon Bisimwa, le général Makenga et puis tous les trois gouverneurs, napesi bango mbote mingi.
Asema na remercier Nanga. Okay, asante sana.
Bamama tuko, bamama tuko, bamama, nasema aksanti, nasema aksanti kwa waongozaji wetu wa AFC M23. Mimi ninatoka Lubumbashi, niliacha watoto wangu juu niliona mateso inakuwa kali sana mwinchi yetu, njo kwa maana nilisema ni kweli ungane na wandugu zangu juu tukomboe nchi ya Kongo.
Nasikia Kinyarwanda?
Maua
Asema yeye anacheza kama filme.
AFC, wo muri AFC muri M23, mpagarariye umuryango wa Manifa Livestock, twaje gufasha nyine abantu bo muri M23. Murakoze.
Mi nataka kuéclaircir bila natoka kusema ni kama pale nilipata mkano wa kuadhérer ku AFC M23, nilikuwa na partenaire wangu, société ilikuwa nanisaidia mwile parcours politique ile mi nafanyaka. Sasa ile sa société ilisikia ke mi nafika Goma, baliniita, nilikuwa Kigali après formation, balinipokelea na bakaniambia vile unaitika kutembea na chama kuadhérer, utuambie tutafanya nini juu tukusaidie. Mi nikabambia niko na nusu ya kidogo taeza mi naweka kuchama, lakini chama iko kabambi na wale wa vijana wanajitoa juu ya kuingia mu armée beko mingi sana, mimi peke sitaweza. Njo kwa maana bo société Manifa ilitika na inani, leo magharibi ya leo tutaleta 45 sac, 30, 25 sac ya maragi na 20 sac ya mihindi. Ni grâce ya Manifa Société.
Bo, msikie mzuri. Correspondance. Alors balikuwa njoo kumsaidia paske yeye ase anasaidia, anapenda saidia majeshi. Asante sana. Alors, sans pour autant tarder, tunata ni timu makamu wa équipe ya mobilisation na recrutement au niveau provincial. Alors kama tunafika hapa kwenu wa vijana, mingi walishaongelea, baliambia mipango ya chama ni nini. Après sécurité ni développement. Mnapenda amani? Nilisikia bako nauliza sasa, mnapenda tuishie hapa Nord Kivu na Sud Kivu au tuendelee? Mnapenda tuendelee? Mnapenda tuendelee? Baba napenda tuendelee, mtie mikono yulu. Mpandishe babiana mshie. Baba na shire forte mtie mikono yulu. Benye bana shire forte mtie mikono yulu. Hii Kongo hii Kongo ni yenu. Sema Kongo ni yangu. Sema Kongo ni yangu. Alors kama Kongo ni nani mwata iprotéger? Nani mwata protéger Kongo? Isa tuko naongea watu ya Lubumbashi wako na tuita twende Lubumbashi. Isa tuko naongea Kinshasa wako nalia twende Kinshasa. Isa tuko naongea fasi yote kwenye kuko gouvernement bako na besoin M23 iende kule. Mulisikia hapa Beni gisi bako na katakata watu nani baadhi fulani. Bala si Wakongomani. Siko na besoin ya liberté. Siko na besoin tuwagombole. Alors mimi nataita sasa babiana beba na déclarer kukuwa mashujaa bakuye twende gombola nchi wenzetu wenyewe wanateseka. Karibu washeni bashe. Karibu karibu sana. Karibu washeni. Napenda umweta sasa.
Uko mécanicien, uko chauffeur.
Mumupigie vigelegele. Mnaona mtoto huyu anadéclare. Tuko na besoin wa mécanicien. Tuko na besoin wa ingénieur. Tuko na besoin kila aina. Tuko na besoin wa tuko na besoin wa docteur.
Vijana, ni wakati vijana, wewe mzee mzima unafanya kazi ya kubeba mizigo, unachekesha mwili bure.
Wa professeur.
Wewe jifunza silaha, ujifunze jeshi, ili pamoja tukomboe nchi yetu. Kijana, hii ni wakati.
Karibu karibu wazee.
Kesho mtajiandika
Kila aina kazi ile sasa mnakosa kazi na kazi
leo tunawafunza kujiunga na jeshi. Mkufunza na armée professionnelle, jeshi, armée professionnelle.
basi tunaendelea.
Uko na diplôme d'État, acha kumlalia. Uko chauffeur, uko na ni wakati.
Karibu garçon.
Kesho itakuwa trop tard.
Petukia.
C'est le moment. Amwezi kwenda kiisi kutoke commandant.
Utakuwa komanda kama hauingie kwenye jeshi. Acha kutegemea diplôme yako. Uko licencié, uko diplômé.
Balituomba ile twende tuangalie benye biko innocent, benye habana makosa, alafu na sisi tukabaaidia kama tutaenda ongea na wakuu viongozi bale benye habana problème ni ba innocent barudie nyumbani. Na kwa hiyo kulikuya 28 bamoya abakweza kukuya salongo mebi benye balikuya banaweza simama hapa nyumangu, mona baona aba tulibaleta juzi na ao peke banaweza pana ushuhuda yenye inaonesha kama benye abana problème tunabafungula, si vile siwe mwenye atapana ushuhuda
Mahali ambapo tulikuwa tumefungiwa, ni kusema ya kwamba papa administrateur ajue shukrani mingi. Tunakushukuru sana na Mungu awabariki sana.
angu ni kwa niaba ya AFC M23, sisi atunyanyase population. Kama kuko problème, kuko shida fulani, tunafuatilia, alafu wanaangalia wale ambao wanahusika na ile insécurité banapata punition. Kuko bebalenda munzenze nabo bakukufa, bandugu hao wanaweza kuya kuba visiter, lakini nabo ni kubatia kumustari, alafu siku fulani nabo watarudia, lakini benye biko innocent batarudia. Na kwa hiyo tutaendelea kufuatilia na wengine watarudia. Asante sana.
Tosha hapo Kibati na kwenda fungiwa na wakuu viongozi. Lakini sisi shukrani ambayo tuko nayo tunashukuru kwa sababu wakuu viongozi waliendelea kufanya sondage juu yetu, na wakati walifanya sondage wale ambao waliweza kamatiwa na makosa waliweza baki huko. Na sisi ingawa mnatuona hapa, maana sisi ni wa innocent.